Letu Tanzania.
Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa Reli TV, tunakutana kwenye kipindi cha Chambuzi za Reli. Leo tunachambua jarida namba 37 lenye matukio muhimu ya hivi karibuni. Jarida letu hili pia unaweza kulipata kwenye tovuti yetu ya www.trc.co.tz. Pia jarida unaweza kulipata kwenye tovuti ya wizara yetu ambayo ni www.mwt.go.tz. Leo mambo ambayo tutakuangazia kwa siku ya leo yapo mengi, lakini kwa uchache ni taarifa ya uzinduzi wa safari za SGR. Pia kuna ujio wa rais wa Guinea Bissau kutembelea mradi wa SGR. Pia tutaangalia taarifa ambazo ni viongozi mbalimbali wa kitaifa ambao wametembea na SGR kutoka Dar es Salaam, Dodoma, Dodoma, Dar es Salaam hivi karibuni. Pia tutaangazia taarifa zao. Pia usisahau tutakuwa na kipindi cha ana kwa ana ambao ni mahojiano. Tutakuwa na nani leo? Endelea kuwa nasi ili ujue tupo na nani. Nipo na mtangazaji mwenzangu hapa ni Aziza Charles, bila kumsahau mpiga picha Ivan Martini na Agostino Bulegea. Tufuatane mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu.
Yetu kwa maendeleo yetu, kwa taifa letu Tanzania.
Haya, moja kwa moja sasa tuangalie Aziza, ile taarifa inasema uzinduzi wa SGR.
Naona hapa taarifa ya kwanza kabisa ambayo ipo katika ukurasa wa mbele inamzungumzia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alivyoandika historia ya uzinduzi wa SGR nchini. Uzinduzi huo kama tulivyoona ulikuwa na viongozi kutoka nchi mbalimbali pamoja na kiongozi wetu wa Zanzibar Dr. Mwinyi, na yeye alikuwepo, pamoja na viongozi wa dini walikuwepo kuongoza huo msafara kwa ajili ya kuliombea pia taifa na shirika la reli.
Tukiangalia pia tunasema ni uzinduzi ulikuwa mkubwa kwa sababu viongozi wote wa kitaifa walikutana pale. Kulikuwa na makamu wa rais, kulikuwa na waziri mkuu, kuna spika wa bunge alikuweko pale, kama wanavyosema tena wa rais wa Zanzibar alikuwa pale.
Ni kweli.
Kwa maana hiyo ni viongozi wakuu wote wa kitaifa walikuwa pale. Na unakumbuka rais aliombwa jina la stesheni ile ya Dodoma iwe jina lake na akakubali, na alitoa majina pia ya stesheni zingine.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo stesheni zingine sasa hivi zina majina. Unajua hatuwezi kwenda kusema stesheni ya Dodoma. Stesheni ya Samia siku hizi Dar es Salaam inaitwa Magufuli, Morogoro inaitwa Jakaya Kikwete, ukienda kule Shinyanga inaitwa Abedi Karume, ukienda kule Mwanza Julius Nyerere, na Kigoma ni Benjamin William Mkapa.
Yes, yes. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua rasmi huduma za safari za treni za abiria katika reli ya kiwango ya kimataifa SGR pamoja na miundombinu ya reli na stesheni kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, na hafla hiyo ya uzinduzi ilifanyika katika stesheni mkoani Dodoma Agosti 1, 2024. Na habari hiyo Osman, watazamaji wataipata pia katika ukurasa wa pili na wa tatu.
Haya, kama alivyokuambia Aziza, hii habari unaweza kuipata pia kwenye tovuti yetu ya trc.co.tz. Unaweza kupata hii taarifa kwa undani zaidi. Tuangalie pia kuna taarifa nyingine ambayo tunaambiwa rais wa Guinea Bissau alitembelea mradi wa SGR. Unajua viongozi wa nchi mbalimbali wanakuja kujifunza.
Ndio.
Sisi ndo tumeanza, tumeonyesha njia, treni ya mwendo kasi ya umeme. Kwa hiyo tumeona hapa alishakuja rais wa Uganda Museveni, alishakuja hapa, rais wa Kongo alishakuja hapa, rais wa Burundi alishakuja hapa.
Yes. Na vile vile naona majeshi kutoka nchi mbalimbali pia zinakuja katika reli ya SGR kujifunza na kwenda kuyapatia mafunzo nchi zao.
Nchi zao kama tunavyoelewa kwamba ni azimio la Afrika kwamba Afrika inatakiwa iungane kwa reli ya kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo kwa sababu sisi tumekwishaanza na ndio reli ndefu kuliko zote Afrika, basi wanakuja kujifunza. Kama tulivyoambiwa kwamba rais wa Guinea Bissau Mheshimiwa Umaro Embalo alikuja hapa na alipokelewa pia na naibu waziri wetu. Alimtembeza, amekuja kuona na amesifia kwa kweli mradi huu ni wa kiwango cha kimataifa.
Sahihi kabisa. Na ukija kwenye ukurasa mwingine hapa inaonyesha viongozi mbalimbali waliosafiri na treni ya mwendo kasi. Hizi ni habari picha ambazo pia utazipata katika website yetu zikionyesha viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akiongozana na mwenyekiti wa bodi wa TRC, wao wakitembelea pia kwenye treni ya SGR.
Isidori Mpango. Hii inaonyesha kwamba treni hii ni salama.
Tukiangalia kuna taarifa nyingine hapa karibuni, ilikuwa ni Agosti 30, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa naye alisafiri na treni hiyo kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Umeona Waziri Mkuu naye amepakia treni hii juzi juzi tu.
Yes, na habari picha hapa inamuonyesha hapa waziri mkuu akiwa anashuka hapa.
Namuonyesha akiwa anashuka hapa, na hapa kuna picha yuko na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania Ndugu Masanja Kadogosa, wanaonyeshana kuna kitu kwa mbali kule.
Yes. Kuna kitu kwa mbali wanaonyeshana kwamba miundombinu imekamilika.
Wanaonyeshana hapa. Kwa hiyo unaweza ukatembelea ukaona hizo picha na tukio ambalo lilitokea siku ya Agosti 30. Waziri mkuu alitoka Dodoma kuja Dar es Salaam, alikuwa amekuja kwenye mkutano hapa.
Na habari nyingine hapa inazungumza kwamba TRC yazindua rasmi kampeni ya uelewa kuhusu kuanza kwa huduma za treni ya SGR. Hizi kampeni zilizinduliwa mnamo tarehe 12 Juni mwaka 2022.
Kwa sababu unajua lazima kampeni zitolewe. Treni hii ni mpya, watu hawaelewi mambo mengi, utaratibu wa kukata tiketi, taratibu za kufuata.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo hii kampeni ni endelevu, inaendelea kutolewa kwenye mitandao yetu ya kijamii ya shirika la reli Tanzania kuelewesha jinsi ya kukata tiketi, mambo gani ambayo hayatakiwi kwenye treni hii. Kuna watu wanakuja na mizigo isiyotakiwa, wengine wanafika pale inakamatwa, inarudishwa na ambao usiende nayo. Kwa hiyo ni elimu inaendelea kutolewa ili wawe wapate uelewa wa nini cha kufanya na kipi ambazo si cha kufanya kwenye treni yetu ya SGR.
Na namuona pia Bi Jamila Mbaruku, mkuu wa kitengo cha habari TRC, anazunguka katika medias mbalimbali kuelezea ni namna gani ya jinsi ya ukataji tickets, mizigo inayotakiwa, kiasi cha mizigo kinachotakiwa.
Naam.
Anaelezea vitu mbalimbali vikiwemo matumizi ya ndani ya treni ya SGR ili tu kuepusha ile mikanganyiko na abiria wasije wakaona kama wameonewa.
Yeah.
Kwa hiyo tunajaribu kuwaweka sawa, kuwapatia zile sheria ambazo zimewekwa wakati wa kusafiri na treni ya SGR.
Sasa kama tunavyosema elimu ni endelevu. Unaendelea kutazama kipindi cha Chambuzi za Reli, jarida letu toleo namba 37. Sasa mtazamaji, tugeukie kile kipengele chetu cha ana kwa ana.
Waligani mtazamaji wa Ana kwa Ana, karibu tena katika kipindi chetu, na leo tuko na kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya biashara kutoka shirika la Reli Tanzania, ndugu Neva Diamond, katika mahojiano ya kuhusu ufanyaji kazi wa idara ya maendeleo ya biashara shirika la Reli Tanzania. Ndugu Neva Diamond, karibu sana katika mahojiano haya mafupi ya kipindi chetu cha Ana kwa Ana.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari.
Je, ni nini malengo au kazi za idara ya maendeleo ya biashara shirika la Reli Tanzania?
Malengo makuu ya idara ya biashara katika shirika la reli ni kuimarisha huduma ya usafiri wa abiria na mizigo. Shirika la reli lina wajibu wa kuhakikisha kwamba abiria wanasafiri kwa kutumia treni zetu hususani ya sasa hivi ya SGR kwa wakati, wanapata tiketi zao kwa wakati, wanahudumiwa ndani ya treni kwa wakati na wanapata huduma zote ambazo wanastahili kupata kama wasafiri wengine wote wa usafiri wa reli hapa Tanzania.
Sasa kwa hiyo tunaona kama biashara sasa hivi shirika limeanza kukua na biashara sasa imeanza kuchangamka. Je, kama idara ya maendeleo ya biashara mna mikakati gani ili kuendelea kuikuza biashara na kuendelea kukuza shirika kwa ujumla ili tufike hata kimataifa zaidi?
Malengo hasa makubwa kwa baadaye ni kuhakikisha kwamba shirika la reli linatoa hizi huduma nje ya mipaka ya Tanzania. Tumeanza kwanza kwa Tanzania, lakini baadaye hii treni ikishafika Kigoma na hatimaye Mwanza, ni kwamba sisi tunaweza tukavuka tukasafirisha abiria mpaka nje ya nchi. Tutaweza kufanya hii kazi baada ya kuongeza treni. Nia ni kuongeza treni. Unapokuwa ukitaka kusafirisha abiria wengi lazima uongeze treni. Ukishaongeza treni ndio unaweza kutoa huduma ambayo sasa unasema unaweza kufikia watu wengi kwa wakati mmoja. Vile vile mkakati ambao utakuwepo kwa baadaye ni kwamba tunataka tushirikiane vile vile na watu binafsi.
Kutoa hizi huduma. Ili kuwafikia watu wengi lazima watu binafsi wenye uwezo wa kuendesha hizi treni za abiria, of course baadaye na mizigo, washirikishwe. Kuna kitu kinaitwa open access. Open access baadaye itakuja. Mtu ukishakuwa na treni hapa kama hivi mwandishi habari, una treni yako, unakuja na kichwa chako cha treni na mabehewa yako, unakuja na wahudumu wako. Hii reli imejengwa kwa ajili ya kuhudumia treni nyingi kwa wakati mmoja kwa sababu ni treni ya umeme.
Na ndugu mtazamaji, kwa leo tumefika mwisho. Twende tukapande treni yetu, tuipende, tuithamini na tuthamini vya kwetu ili tuweze kuendeleza nchi yetu ya Tanzania.
Asante sana Amina Warisanga, mmesikia mengi hayo, yako mengi ya kuelewesha kuhusiana na shirika letu la reli Tanzania. Tunaendelea na kipindi cha chambuzi za reli. Sasa tunaangalia, kuna hapa tunaambiwa tumepokea ni seti za mbili za treni ya EMU.
Seti mbili za treni ya mchongoko ambayo wananchi walikuwa wakiisubiria kwa hamu, treni ya mchongoko.
Mchongoko, wanasema mchongoko. Sasa tunaambiwa ilikuja moja mwanzo na hapa karibuni zimeingia tena mbili, jumla ziko tatu, na tunaambiwa pia vilipokelewa vichwa vingine 8.
Kwa jumla ni tatu. Hai, seti ya rasi mmetisha.
Kwa hiyo imefanya vichwa vya treni ya kawaida ya SGR viko 17. Sasa hivi EMU hizi mchongoko ziko 3. Kwa maana hizo zinatakiwa zije 10. Kwa hiyo taratibu taratibu zitakuja zitafika 10.
Mdogo mdogo ndio mwendo. Wananchi tuendeleeni kupanda treni ya SGR.
Subira. Na tunaambiwa kwamba wakati wote sasa hivi mambo yataanza, usafiri wa mchongoko utaanza nao.
Mambo mazuri yaja. Yes, unaanza hivi karibuni.
Na tunaambiwa ile treni moja inabeba watu 589 na spidi ni ile ile 160 kwa saa.
I say.
Kwa hiyo mambo ni murwa, wataiona wenyewe ndani ilivyo, iko maridadi kweli kweli.
Hatari hatari. Nasikia kuna viti vya kuzunguka.
Hakuna vitu vya kuzunguka, yani wangoje, muda si mrefu treni itaanza hiyo.
Sasa hivyo viti vinazungushaje?
Kwa hiyo
Kwamba abiria wanakuwa wanaonana au?
unaweza ukageuka hivi, ukitaka kuangalia nje sio lazima ugeuze shingo, unaweza ukageuka na kiti. Mambo hayo.
Hiyo mimi mwenyewe kwa kweli na hamnayo.
Hayo unasikia wananchi wanaendelea kulipwa fidia huko.
Yes, wananchi wanaendelea kulipwa fidia wa manispaa ya Tabora na Igagula wilayani Uyui wanufaika na fidia kutoka TRC. Mazoezi ya fidia bado yanaendelea Osman, kwa sababu huu mradi ni mkubwa na ulikuwa yes, na mradi huu ni wa vipande vipande.
Naam. Bado mradi bado hujakamilika.
Kwa hiyo wananchi wazidi tu kuwa na subira, fidia zao, haki zao zote zitapatikana katika kila eneo ambapo mradi wa SGR umepita.
Na subira. Kwa sababu tunafuata kanuni, sheria na taratibu za nchi, watu wanatakiwa kulipwa fidia zao. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, ni chelewa chelewa, lakini utapata mambo yako vizuri. Tunaambiwa kuna maonyesho yale ya 48 ya biashara ya kimataifa.
Yes.
Tulihudhuria maonyesho yale.
Tulihudhuria TRC.
Hapa sasa kuna habari picha ambazo zinaonyesha picha mbalimbali za washiriki, ambapo shirika la Reli Tanzania nao lilishiriki kwenye maonyesho hayo. Ukiangalia hapa kuna watu ambao wanaelezewa kuhusiana na mradi wetu huu wa SGR, wanauliza. Kuna treni yetu ya MGR, watu wako hapa kwenye picha utaona wanauliza. Haya yako mengi, tunasema haya ni kwa uchache, mengi pia unaweza kuyapata kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Na vitu au vifaa ambavyo haviruhusiwi ndani ya treni ikiwemo mifuko ya plastiki, wanyama, shangazi kaja, silaha, ndoo au majaba, chakula au vinywaji, vitu haramu, madawa kulevya, vipuli, vitu vinavyolipuka, kemikali hatari zenye sumu.
Sasa hivyo vitu pia unaweza safari yako ikasitishwa. Umekuja na kitu sicho, unaambiwa hicho ruhusiwi kupanda nacho, basi wewe unang'ang'ania.
Yes, kuna betri zenye asidi zinazoweza kuvuja pamoja na vifaa vya mazoezi. Jamani, hivi vyote ni hatarishi kupanda navyo katika treni ya SGR kwa sababu mbalimbali. Unaweza ukapanda na silaha, hauna maana mbaya, lakini ikatokea bahati mbaya imemuumiza mtu.
Haya, mtazamaji wa kipindi cha Chambuzi za Reli, kwa siku ya leo hatuna la ziada. Tunasema kuna mengi haya, basi unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Mitandao ya kijamii, hebu tukumbushe mitandao yetu.
Mitandao yetu ya kijamii jamani, kuna Instagram, kuna Twitter, kuna LinkedIn. Twitter sasa hivi inaitwa X, eh?
X,
Ehe, kuna X, kuna LinkedIn. Sawa, eh? Hiyo yote utatupata at TZ Railways.
Railway.
Utatupata huko pamoja na YouTube pia. YouTube channel yetu ipo ambapo utaona pia na hichi kipindi chetu tunachokitangaza sasa hivi cha Chambuzi za Reli. Pia kipindi hichi cha Reli na Matukio utakikuta kila Alhamis Saa 3:30 usiku ndani ya TBC 1. Usikose.
Haya, najua mmeshasikia hayo. Sina la ziada. Mimi ni Othman Idi, nipo na mwenzangu Aziza Charles, bila kumsahau mpiga picha Ivan Mateni na Agustino Bulegea. Hadi wakati mwingine, kwaherini.